Tulionayo katika Dira ya Dunia. Madaktari nchini Kenya waanza rasmi mgomo wao hii leo. Jeshi la Uganda UPDF lakanusha kuunga mkono mgombea yeyote wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2021. Na katika makala maalum ya kufungwa kwa mwaka hii leo tunaangazia matukio muhimu ya mwaka 2020.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Maafisa wa Umoja wa Ulaya wanafanya majadiliano ya namna ya kushughulikia aina mpya ya kirusi cha korona kinachosambaa haraka zaidi nchini Uingereza, ambayo imesababisha nchi nyingi kupiga marufuku safari hizo zote zinazotoka Uingereza. Wakati huo huo, mataifa ya Kanada na India zimejiunga na Umoja wa Ulaya kuzuia safari za ndege kutoka Uingereza. Kirusi hicho kipya cha korona kinasemekana kusambaa kwa kasi ya hadi 70%, lakini bado haijabainika kirusi hicho ni hatari kiasi gani. Akizungumza na waandishi wa habari mapema hii leo, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas amesema kuwa majibu ya pamoja kutoka Umoja wa Ulaya yanahitajika ili kujua namna ya kutatua tatizo hilo.
Dabei ist uns außerordentlich wichtig, und das findet gerade zurzeit in Brüssel statt, dass es zu einem koordinierten europäischen Vorgehen kommt.
Ni muhimu sana kwetu sote na hili linafanyika mjini Brussels. Kumekuwa na njia inayoratibiwa na Ulaya na ndiyo maana tukaanzisha mara moja utaratibu wa kukabiliana na tatizo hili.
Sofort zu den findet die entsprechende Koordinierungssitzung in Brüssel statt.
Mkutano huo unafanyika mjini Brussels hivi sasa.
Und wir werden uns bei den weiteren Schritten, insbesondere die Maßnahmen auch über den 31.12.
Tunafanya utaratibu wa karibu na nchi wanachama wa Jumuiya ya Ulaya kuhusu hatua zitakazofuata, haswa juu ya jinsi hatua hizi zitatengenezwa zaidi ya Disemba 31.
dieses Jahres hinaus gestaltet werden, sehr eng mit den Mitgliedstaaten der Europäischen Union abstimmen.
Shirika la dawa la Umoja wa Ulaya EMA linakutana ili kufanya maamuzi ikiwa itaidhinisha chanjo dhidi ya virusi vya korona iliyotengenezwa na kampuni ya Pfizer na BioNTech. Mkutano huo uliopangwa kufanyika wiki ijayo imesogezwa mbele kutokana na shinikizo kutoka kwa waziri wa afya wa Ujerumani. Hata hivyo, chanjo dhidi ya virusi vya korona ya Pfizer na BioNTech tayari inatumika nchini Uingereza na Marekani na mataifa mengine, lakini chini ya idhini ya dharura. Wanasayansi nchini Afrika Kusini wamesema kuwa wanashirikiana na shirika la afya duniani WHO ili kuchunguza kirusi kipya kinachosababisha COVID-19 kinachosambaa hivi sasa katika maeneo mengi nchini humo. Kirusi hicho kipya kinachojulikana kama 501v2 kimegunduliwa na timu ya wanasayansi wanaoshughulikia na maswala ya vinasaba huko KwaZulu Natal. Taarifa ya Pumza Fihlani kutoka mjini Johannesburg inawasilishwa na Angugi.
Mabadiliko mapya katika virusi vya COVID-19 yaligunduliwa mapema mwezi huu nchini Afrika Kusini, wakati wanasayansi walipoona mabadiliko kadhaa kwenye vinasaba wakati wa uchunguzi wa virusi. Hata hivyo, wanasayansi nchini humo wanasema kwamba virusi hivyo vipya viligunduliwa havihusiani na virusi vya korona vilivyogunduliwa nchini Uingereza, lakini kuna mfanano wa namna inavyojipachika kwenye seli za mwanadamu, na wanakisia kwamba huenda ikawa ndiyo sababu kubwa ya kirusi hicho kusambaa kwa kasi. Lakini watafiti nchini Uingereza wanasema kuwa virusi hivyo vipya vinasambaa kwa kasi ya hadi 70%, japo wataalam nchini Afrika Kusini wanasema bado wanafanya utafiti juu ya kasi ya kusambaa kwake. Virusi vya aina ya 501v2 viligunduliwa kwa mara ya kwanza katika jimbo la Eastern Cape na hadi kufikia sasa vimeenea hadi kule KwaZulu Natal. Taifa hilo kwa sasa linakabiliana na wimbi lingine la maambukizi ya korona ambayo imesababisha kanuni mpya kuwekwa ili kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Zaidi ya watu 1,000 wameondolewa kutoka katika kituo cha mapokezi cha wahamiaji kaskazini magharibi mwa Bosnia. Shirika la kimataifa la uhamiaji limesema kuwa litalazimika kufunga kituo cha wahamiaji cha Lipo kilichopo karibu na jiji la Bihać kutokana na mamlaka katika eneo hilo kushindwa kutimiza ahadi ya kutoa maji, umeme na kuboresha barabara. Hata hivyo, suala hili lisipotatuliwa, karibu watu 13,000 watapewa tu misaada ya mifuko ya kulalia na kuambiwa wajihudumie wenyewe. Na hatimaye ni kwamba mahakama moja nchini Ujerumani imemhukumu Stefan Balliet, mfuasi wa siasa kali za mrengo wa kulia, kifungo cha maisha kwa kosa la kuwaua watu wawili na kujaribu kuwaua watu wengine zaidi ya 50 katika sinagogi moja nchini humo mwaka jana. Balliet mwenye umri wa miaka 28 alikuwa anajaribu kushambulia sinagogi moja wakati wa sikukuu ya Kiyahudi ya Yom Kippur, lakini hakufanikiwa kuingia ndani.
Ndani. Hata hivyo, shambulio hilo la Oktoba 9 mwaka 2019 linachukuliwa kama moja ya mashambulizi mabaya ya uhalifu dhidi ya Wayahudi kuwahi kutokea nchini Ujerumani. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdullah kutoka studio zetu Dar es Salaam. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio washirika. Pia unaweza kusikiliza matangazo yetu kupitia intaneti katika bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit na haya ni makala maalum ya mwisho wa mwaka. Karibu. Madaktari nchini Kenya wameanza rasmi mgomo wao hii leo. Muungano wa kitaifa wa madaktari nchini umewataka wanachama wao kukaa majumbani baada ya mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa zaidi ya miezi 8 kati ya muungano huo na maafisa wa serikali kufeli. Madaktari wanapinga kile wanachosema ni serikali kushindwa kuwalinda wanapokuwa kazini na ukosefu wa maganda muhimu, yaani PPEs za kutosha. Pia wanadai nyongeza ya marupurupu yao, bima kamili ya afya yao pamoja na fidia ya korona kwa familia zilizopoteza wapendwa wao kwa virusi hivyo. Hata hivyo, waziri wa afya Kenya Mutahi Kagwe anasema madaktari wote ambao hawataripoti kazini watafutwa kazi. Mwanahabari wetu David Wafula amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na sasa tunaungana naye kwa simu. Wafula, siku ya kwanza ya mgomo wa madaktari Kenya, hali imekuwaje?
Naam, baada ya mazungumzo kukosa kuleta makubaliano kati ya madaktari na serikali, hii leo madaktari wote wamesalia nyumbani na hawajaenda kazini, na wamesema kwamba hadi pale serikali itatimiza matakwa yao ndio wataweza kurudi kazini. Na baadhi ya matakwa yao ni kwamba wanasema kwamba lazima wapate bima kamili ya afya kwa madaktari na pia fidia kwa familia za madaktari ambao wanaathirika kutokana na ugonjwa wa COVID. Kumbuka kwamba kufikia hivi sasa madaktari 14 wameweza kufariki kutokana na ugonjwa wa corona, na nikizungumza na viongozi wao wanasema kwamba hao madaktari wote 14 hawatapata fidia, na wanasema kwamba serikali iweze kushughulikia hilo, na pia wanasema kwamba pia serikali iweze kuhakikisha kwamba hospitali zote zimepata magwanda maalum ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa corona, ndiposa waweze kurejelea kazini. Kwa hivyo kwa leo audit ni kwamba wamesalia nyumbani.
Naam, wamesalia majumbani, lakini je, kumekuwa na kongamano lolote la madaktari ama wameweza kuhutubia taifa ama wamenyamaza tu na wakaenda hivyo wakibakia nyumbani?
Ujumbe wa mwisho ambao tumeona ni kwamba waliweza kutoa ujumbe kwenye mtandao wa Twitter, lakini dakika chache zilizopita nimezungumza na Daktari Akoto ambaye ni mmoja wa viongozi wa muungano wa madaktari kutoka magharibi mwa Kenya, na anasema kwamba wao wamesalia nyumbani na hawatokongomana na ama kufanya maandamano kwenye maandamano, kwamba watatilia maanani agizo la serikali kulingana na kujikinga na ugonjwa wa corona. Na hivi sasa hawajakongomana, wamesema kwamba wanangoja mpaka vile serikali itaweza kutilia maanani madai yao ndiposa waweze kurejea kazini.
Naam, mgomo huu Wafula, huenda ukawa na athari zipi kwa hospitali na wagonjwa wa Kenya, hususan ikizingatiwa kwamba manesi vile vile pia wao wapo katika mgomo kwa sasa?
Naam, Audit, unaona kwamba hivi sasa sekta ya afya tayari inakumbwa na changamoto za kutibu wagonjwa wa COVID-19, na unaona kwamba kila siku ugonjwa huu unasambaa na sasa unafika vijijini, na mgomo huu utaathiri sekta ya afya pakubwa, kwa sababu ukiangalia kwamba madaktari 7,000 hawatakuwa kazini pamoja na wauguzi ambao tayari ni wiki ya tatu ambao wamekuwa kwenye mgomo, na unapata kwamba ni wakati wa Krismasi, wakati ambapo kutakuwa na mkusanyiko wa familia, mkusanyiko wa watu, watu wamesafiri kwenda vijijini, na huko vijijini pia ndio unapata kwamba sekta ya afya haina nguvu ya kuweza kukabiliana na makali ya ugonjwa huu kama vile inafanyika katika miji mikuu nchini Kenya. Unapata kwamba hospitali nyingi hata hazina sehemu zilizotengwa kutibu wagonjwa mahututi.
Naam.
Kwa hivyo tunaona kwamba baada ya Krismasi kesi zitaongezeka na madaktari na wauguzi watakuwa nyumbani. Sasa hali itakuwa tete, kwa sababu bila hiyo wagonjwa wataathirika na kutakuwa na sekta ya afya itakumbwa na changamoto kubwa wiki zijazo.
Naam, asante sana, asante sana. Ni mwanahabari wetu David Wafula akitupatia tathmini ya hali ilivyo nchini Kenya baada ya madaktari nchini humo kuanza rasmi mgomo wao hii leo. Tusalie katika masala ya afya sasa, na nchi zaidi zimeanza kupiga marufuku abiria wanaowasili kutoka Uingereza kwa sababu ya wasiwasi juu ya kuenea kwa aina mpya ya virusi vya korona. Hong Kong imejiunga na mataifa kama vile Uswizi, Ujerumani na Italia kusitisha safari za ndege za Uingereza.
Pia nchini Afrika Kusini, wanasayansi wanasema wanashirikiana na shirika la afya duniani WHO kuchunguza aina mpya ya virusi inayosababisha korona ambayo inaenea kwa kasi nchini humo. Shadrack Mwansasu na taarifa kamili kutoka Dar es Salaam.
Kirusi hicho kipya cha COVID-19 kiligunduliwa mapema mwezi huu nchini Afrika Kusini wakati wanasayansi walipoona mabadiliko kadhaa kwenye vinasaba wakati wa uchunguzi wa virusi. Hata hivyo, wanasayansi nchini humo wanasema kwamba kirusi hicho kipya kiligundulika hakihusiani na kirusi kilichogundulika nchini Uingereza, lakini kina mfanano wa namna vinavyojipachika kwenye seli za mwanadamu, na wanakisia kwamba huenda ikawa ndio sababu kubwa ya kirusi hicho kusambaa kwa kasi. Lakini watafiti nchini Uingereza wanasema kuwa kirusi hicho kipya kinasambaa kwa kasi hadi 70% zaidi, lakini wataalamu nchini Afrika Kusini wanasema bado wanafanya utafiti juu ya kasi ya kusambaa kwa kirusi hicho kipya. Kwingineko, Ufaransa ilifunga mpaka wake na Uingereza kwa saa 48 siku ya Jumapili, ikimaanisha hakuna magari au abiria yoyote atakayeruhusiwa kuingia kutoka bandari ya Dover. Mataifa mengine yakiwemo Ubelgiji, Jamhuri ya Ireland na Canada pia yamesimamisha safari zao. Hata hivyo, Austria inapanga kuweka marufuku ya usafiri wa anga, wakati Bulgaria imesimamisha safari za kwenda na kurudi kutoka nchini Uingereza hadi Januari 31 mwaka 2021. Lakini nchi wanachama wa Jumuiya ya Ulaya wamekutana hii leo mjini Brussels kujadili namna ya kushughulikia kirusi hicho kipya. Wakati huo huo, Ufaransa inalazimisha kuzuia abiria na bidhaa kutoka Uingereza kwa saa 48 ili kujaribu kuzuia kuenea kwa kirusi hicho kipya cha virusi vya korona nchini humo. Kwa upande mwingine, taifa la Ubelgiji linatekeleza marufuku kama mataifa mengine. Hata hivyo, waziri wa Ufaransa nchini Ulaya Clement Beaune amesema kuwa kizuizi kilichowekwa kitasaidia kupata muda mzuri wa kuweza kufanya utafiti juu ya kirusi hicho kipya. Lakini waziri wa uchukuzi nchini Ufaransa Grant Shapps amesema kuwa katazo hilo halitaathiri masuala ya chakula na bidhaa nyingine.
There have been occasions, actually, where there have been weeks of delay. There was the MyFerry.
Kumekuwa na muda hasa wakati ambapo kumekuwa na wiki kadhaa za mizigo kucheleweshwa. Kulikuwa na mgomo wa feri mwaka mwingine, na hivi karibuni kumekuwa na mgomo huko Calais, na hasa kukiwa na hali mbaya ya hewa, mara nyingi utaona njia hizi zikivurugika. Hilo sio jambo la kawaida, na maduka yamejaa bidhaa vizuri tu. Kwa hivyo katazo hilo la saa 48 halitaathiri zoezi la usambazaji wa chakula na vifaa vingine, lakini tupo makini sana ili kuweza kutatua hili.
We're very, very keen to get it resolved.
Siku ya Jumapili, idadi ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona nchini Uingereza vilifikia idadi ya watu 35,928, ikikaribia idadi iliyorekodiwa siku 7 zilizopita. Lakini katibu wa afya nchini Uingereza Matt Hancock ameonya kuwa kirusi hicho kipya cha virusi vya korona ambacho inasemekana kinaambukiza kwa kasi ya 70% inaweza ikawa changamoto kudhibitiwa. Kirusi hicho kipya cha korona kimesambaa kwa kasi mjini London na kusini mashariki mwa Uingereza, lakini maafisa wa afya wanasema hakuna ushahidi kwamba kirusi hicho ni hatari.
Jeshi la Uganda UPDF limekanusha kuunga mkono mgombea yeyote wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2021 kama alivyokuwa amedai mgombea wa upinzani wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine. Huyu hapa Isaac Mumena na taarifa hiyo.
Jeshi la Uganda limuungi mkono mgombea yoyote wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao mwezi wa Januari mwaka 2021. Naibu wa msemaji wa jeshi la UPDF Luteni Kanali Deo Akiki amefahamisha BBC kwa njia ya simu akikanusha madai yaliyotolewa na mgombea wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine.
Mgombea wowote ako na haki zake za kuzungumzia yale ambayo anataka, lakini sisi kama jeshi ni jeshi la wananchi wa Uganda wote, na kwa hivyo hatuna political party yoyote ambao tuna support au tuna belong, hakuna.
Katika kampeni zake za uchaguzi akiwa wilayani Rukungiri magharibi mwa Uganda mwishoni mwa juma, Bobi Wine alisema kwamba anaungwa mkono na jeshi kuwa rais wa Uganda. Hivyo Rais Museveni ana wasiwasi, kwani baadhi ya maafisa wa jeshi la UPDF wanamuunga mkono. Brigedia Flavia Byekwaso ambaye ni msemaji mkuu wa jeshi la Uganda, katika mkutano na waandishi habari leo uliofanyika makao makuu ya vyombo vya habari mjini Kampala, amesisitiza kwamba jeshi la UPDF ni jeshi la taifa, haliegemei upande wowote.
It is Ugandans who have authority.
Ni raia wa Uganda ndio wenye uwezo.
Our only role is to make sure that we work with whoever has been brought, we secure them, we give them security.
Sisi kazi yetu kama jeshi ni kufanya kazi na mtu waliyemchagua na kisha kumpa ulinzi.
We have nothing as power.
Kwa mfano, watu wanaposema jeshi kukabidhi madaraka, ni madaraka gani?
When people talk about UPDF handing over power, which kind of power? We do not have any power to hand over.
Sisi hatuna madaraka.
It is Ugandans at their choice and their mandate to choose the people they want, and UPDF will be there to guard whoever comes.
Ni raia wa Uganda wanaowajibika kuchagua rais wanayemtaka kuwaongoza. Nalo jeshi la UPDF lipo kumlinda yeyote watakayeamua.
To choose the people they want, and UPDF will be there to guard whoever comes.
Wakati huo huo, kampeni za uchaguzi mkuu wa rais zimeendelea kushika kasi, ikiwa Rais Museveni wa chama tawala cha NRM ameanza kampeni mkoa wa Buganda akitokea mkoa wa Bunyoro kunakochimbwa mafuta ya Uganda. Katika mkutano wake wa kampeni mkoani Bunyoro, Rais Museveni ameahidi kuwamaliza wafuasi wa chama cha NUP cha Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine kuwaleta katika chama tawala cha NRM. Hii imeonekana katika mikutano ya kampeni ya Rais Museveni, baadhi ya wafuasi wa NUP wakijiunga na chama tawala cha NRM. Naye mgombea kupitia chama cha NUP Robert Kyagulanyi amemjibu Rais Museveni na kusema kwamba yeye anatumia fedha kuwanunua wafuasi wake, lakini hawezi kuwanunua wote. Ataendelea na mapambano ya kugeuza utawala uliodumu zaidi ya miaka 30. Kyagulanyi leo amefanya kampeni wilayani Kiihura anakotokea Rais Yoweri Museveni. Wagombea wengine, Jenerali Mugisha Muntu ameendelea na kampeni mkoa wa Nailo Magharibi, wilaya ya Moyo, huku Patrick Amuriat wa FDC akiwa wilaya ya Kakumiro na Nancy Kalembe mgombea pekee mwanamke akiwa mkoa wa Bunyoro. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Rais wa Rwanda Paul Kagame anasema nchi yake iliamua kutuma askari katika Jamhuri ya Afrika ya Kati ili kulinda askari wake waliomo katika kikosi cha Umoja wa Mataifa ambao wamekuwa wakilengwa na wanamgambo wenye silaha. Kagame pia amesema suala la mkosoaji mkuu wa serikali yake Paul Rusesabagina litatatuliwa kisheria. Ameyasema hayo wakati akihutubia taifa, kama anavyoripoti Yves Bucyana kutoka Kigali.
Akizungumza na waandishi wa habari mara tu baada ya hotuba yake kwa taifa kuhusu jinsi Rwanda inavyosimama wakati huu, Rais Paul Kagame ameulizwa kuhusu habari ya Rwanda kutuma askari zaidi katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, ili hali Rwanda ina askari katika kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani nchini humo.
We thought under this bilateral arrangement and which invitation of Central African Republic government, the rules of engagement are going to be different,
Tulituma askari zaidi katika Jamhuri ya Afrika ya Kati kufuatia mapatano ya ushirikiano yaliyopo baina yetu na taifa hilo. Majukumu ya askari hao na wengine waliopo katika kikosi cha Umoja wa Mataifa yatakuwa tofauti na yatasaidia kulinda ama kuongeza nguvu za askari wetu ambao wamekuwa wakiviziwa na makundi yenye silaha na pia kulinda raia walioko katika sehemu mbalimbali zenye usalama mdogo.
and they will enable us to protect or to add additional capability to protect our forces that would be targeted or are targeted by these armed groups, and also protect the civilians.
Ni Rais wa Rwanda Paul Kagame huyo. Na sasa kama unavyojua, tuna makala maalum ambayo yanaangazia matukio mbalimbali ya mwaka huu wa 2020. Basi leo mwanahabari wetu Leonard Bumbali anatathmini matukio makubwa yaliyotokea mwaka huu kisiasa na kijamii. Sina la ziada kwa niaba ya msimamizi wa matangazo ya leo ambaye ni Ann Ngugi, mimi naitwa Roncliffe Odit, nasema shukran sana.